Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza niwapongeze kwamba na nyinyi tuko pamoja katika kufuatilia kwenye vituo vya kupiga kura, kufuatilia mambo mbalimbali yanayojitokeza kama ni sehemu ya kuhabarisha wananchi. Sisi jeshi la polisi katika mkoa huu wa Mwanza tumeanza udhibiti wa maeneo haya, nikimaanisha vituo vya kupigia kura tangia jana wakati vifaa vinaletwa na mpaka sasa hivi ambapo kura zinaendelea kupigwa. Kimsingi sisi tangu alfajiri, hata kabla vituo hivi havijafunguliwa, askari wa jeshi la polisi walikuwa wanaimarisha doria, walikuwa wanaimarisha misako. Kwa taarifa, mkoa mzima vituo vyote asubuhi ile saa 2 vilifunguliwa vizuri, hakukuwa na changamoto yoyote, na mpaka sasa tunapoongea wananchi wameendelea kutekeleza haki yao ya kidemokrasia ya kupiga kura katika vituo vyote, na mpaka sasa hivi ninapoongea, kusema kweli, hali ya ulinzi na usalama imeendelea kuimarishwa katika vituo vyote. Hatujapokea jambo ambalo pengine ni kubwa linalohatarisha usalama wa watu na mali zao kiasi cha kuwafanya wananchi washindwe kushiriki kikamilifu katika zoezi hili. Tumekuwa tukiwauliza tunapokagua hivi vituo kujiridhisha hali ya ulinzi na usalama iko vipi. Maeneo mengi ambayo mimi nimetembelea kama kamanda wa polisi wa mkoa, lakini na maeneo mengine ambayo ninapata taarifa ndani ya wilaya zote katika mkoa wa Mwanza, wanaendelea kuripoti kwamba watu wanapiga kura pasipokuwa na hofu yoyote. Usalama umeimarishwa, wananchi hawana hofu yoyote. Na imekuwepo mvua ambayo imenyesha tangia alfajiri. Hii imeathiri kwa kiasi fulani kwa sababu watu sasa hivi mvua imekata ndio wanaendelea kujitokeza. Tuna imani pia kwamba hata pamoja na kwamba mvua ilikuwa inanyesha, sasa hivi ambapo mvua inyeshi tena, watu watakapoongezeka pia jeshi la polisi litaendelea kuimarisha hali ya ulinzi na usalama. Mimi nichukue nafasi hii kuwajulisha wananchi wote wa mkoa wa Mwanza waliojiandikisha katika upigaji wa kura siku ya leo wajitokeze pasipokuwa na hofu yoyote. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumeimarisha doria za kutosha. Tunafika kila mahala walipo wananchi na kufanyia kazi changamoto zozote zitakazojitokeza za kiusalama. Lakini achilia mbali hivyo, tunafuatilia na matukio mbalimbali ambayo bado tunaona ni madogo yanayo pengine yanaashiria uvunjifu wa amani. Tunafuatilia kwa karibu, na yale ambayo tutaona sasa imefika wakati sasa matukio hayavumiliki, tutachukua hatua za kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Lakini wale pia ambao ni wagombea wa vyama vyote, mimi naendelea kuwahakikishia mkoa ni salama, ulinzi upo wa kutosha, na wenyewe wajitokeze kushiriki haki yao ya kidemokrasia ya kupigiwa kura. Kwa hiyo niseme tu kwamba mpaka sasa hakuna tukio kubwa ambalo limeshajitokeza katika mkoa wetu linalohatarisha hali ya ulinzi na usalama na hivyo kuwafanya watu kuwa na hofu ya kutimiza wajibu wao wa haki yao ya kidemokrasia. Wajitokeze tu, na sisi tunaendelea kushika doria katika maeneo yote mpaka ile saa 10, lakini wakati wa kutangaza matokeo tutaendelea kushika doria katika maeneo yote. Kama ambavyo mnafahamu, mkoa wa Mwanza una maeneo ya nchi kavu. Hii ni doria ambayo mnaiona ya magari ambayo tumeimarisha katika maeneo ya nchi kavu, lakini tuna visiwa kule visiwani pia doria ya aina hii inaendelea. Mnafahamu tuna takriban visiwa zaidi ya 80 ambapo visiwa vingine kuna watu wanafanya biashara, lakini kuna vituo vya kupigia kura. Kule nako doria ya majini imeimarishwa. Visiwa kama Ghana, Ukerewe, kule visiwa vyote askari wetu wapo wakifanya doria kwa kutumia boti ya jeshi la polisi, lakini tukifanya doria kwa kutumia boti nyingine ambazo ni za idara mbalimbali za serikali ambazo tunashirikiana nazo. Kwa hiyo na kule doria inaendelea. Kwa hiyo.